Unafahamu kuna siku mimi na wewe tutasimama mbele za Mungu na kutoa hesabu kwa yale yote tumeyafanya. Unatambua kuna wakati kama huo? Je, unajua kuna siku kama hiyo? Mungu anasema hivyo kwa neno lake. Warumi 2:6, Warumi 2 mstari wa 6. Mungu anasema kwa maana Mungu atamlipa, kwa maana Mungu atamlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Mungu anasema atamlipa kila mtu. Mungu anasema atakulipa kulingana na matendo yako. Ukisoma za Zaburi 51 mstari wa 5, maandiko yako wazi, mimi na wewe ni wenye dhambi toka tumboni. Warumi 5:12, kwa njia ya mtu mmoja ambaye ni Adam, dhambi iliingia kwa moyo wako na moyo wangu ulimwenguni, na Mungu anasema atakulipa, atanilipa. Utalipwa nini mpendwa? Warumi 6:23, mshahara wa dhambi ni mauti. Mshahara wa dhambi ni mauti. Mauti ni ziwa la moto. Ufunuo 21:8, kuna ziwa la moto ambao wenye dhambi wataingia, wazinzi, wauaji, washerati, waabudu sanamu. Huo ndio mshahara Mungu anakulipa, ziwa la moto. Mungu anakuambia tubu, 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 geuka kwa njia mbaya, kiri dhambi zako, uachane nazo, amini damu ya Yesu Kristo, iamini damu ya Yesu Kristo uokoke, iamini damu ya Yesu Kristo kwa kutubu na kuiamini, kutubu na kuamini. Kama utafanya hivyo, mshahara wa dhambi, mshahara wa dhambi ni mauti. Mungu anataka toba. Haya mauti ni ziwa la moto. Usifikie hapo mpendwa. Yohana 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa kipekee, ili kila mwaminie, ili kila mwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Mungu alimtoa Kristo Yesu ili uwe na uzima wa milele. Hiyo ndio njia ya kuepuka mshahara wa dhambi, kutambua makosa yako, kutambua makosa yako, kuyakiri, kuyatubu. Kutubu ni kugeuka kwa njia mbaya na kuweka imani kwa ile sadaka ya dhambi Mungu aliitoa. Sadaka ya dhambi ambayo ni Kristo Yesu. Sadaka ya dhambi ni Kristo Yesu. Yohana 1:29, siku ya pili yake Yohana amwona Yesu akimjia. Yohana akasema, tazama, tazama mwana kondoo wa Mungu Aichukuae dhambi, aichukuae dhambi ya ulimwengu. Mungu anakuita utubu. Hauwezi lipa mshahara wa dhambi ulioirithi, ulizozitenda. Huwezi lipa maovu yako. Mungu akubariki. Hawezi lipia maovu yako kwa damu yako. Lazima dhambi yako na yangu ioshwe kupitia damu ya mwingine. Mwingine ni Yesu Kristo, mwingine ni Yesu Kristo. Kugeuka kwa njia mbaya na kujua kwamba nimemkosea Mungu, umemkosea miaka yako yote, miaka yangu yote, na kukiri uovu wako, kujutia yale maisha umeyaishi, kuyajutia na kuyakiri na kuyawacha na kuendelea kusikiza neno na kuamini ile sadaka Mungu aliitoa kwa ajili ya dhambi zako na dhambi zangu, na kuondoka kwa njia mbaya.